Jino bila ya ganzi, yani kwamba waliong'olewa ni Simba na Chama, sababu ukija kwa wanamtaka Stephane Aziz Ki. Sasa ukija kuangalia Aziz Ki, Simba yu mwaka wa pili kumsajili. Mwaka jana alisema amemsajili Aziz Ki, kacheza Yanga. Mwaka huu anasema namsajili Aziz Ki, amepokelewa jana Yanga, na leo ina maana ataongea na Yanga hapi leo saa 8 mchana. Unaona, sasa hii tunaangalia tunaona kwamba hii ni training ambayo engineer ili dongo kujaribu kuwapiga Simba, aliwapiga Mamelodi ya Sundowns ya Afrika Kusini wakati anafanya press ya kuelekea michuano ya Toyota Super Cup. Umenielewa? Kwa hiyo ina maana kwamba hajamsajili ili waende wakamtafutia Aziz Ki wamsajili. Wakati anaongea vile, ina maana Aziz Ki tayari yuko Kongo, ina maana aingia pale kutembelea, yani kama kutalii pale Kongo akiwa ili akiwa anasubiri ndege sasa ya kuja kuingia huku Tanzania.
Sawa bwana, maneno ya wadau ni mengi sana. Mzee wangu, sajili za Simba unaziona? Na huku Yanga inasemekana wenyewe ni usajili tu, mkichukua wazee.
Mimi nakubali wanachosajili Simba, wanasajili wachezaji ambao miongoni mwao wanaweza kutokea kuwa bora. Mimi naweza nikasema kama wanaamini wachezaji wanasajiliwa na Yanga ni wazee, mimi niwakubalie. Lakini hakuna ngoma yoyote katika ulimwengu huu inaikesha ya mtoto.
Ngoma ya mtoto
Haua haikeshi. Na ukitaka kuthibitisha hili, nenda kampe binti yako shilingi 500, mwambie ashikilie masaa 3. Akiweza Kwa nini anadondosha?
anadondosha.
Hajui thamani yake?
Kwa hiyo ananiambia mwanangu hawezi kukesha na pesa.
Haitotokea. Yaani ndio.